Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu. Tumekutana tena leo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikisha tukakutana tena hapa leo, si kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu, bali kwa rehma zake na lutfi yake kwetu sisi. Leo tunaendelea na aya ya 31 katika sura hii, Suratu Yunus. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaonesha aya dalili za upweke wake na za uwezo wake wa kipekee ambao hakuna yeyote anaweza kuwa na sifa hizo, sifa ambazo zinamfanya kuwa yeye ndo anastahiki kuabudiwa, kwa sababu mwingine yeyote ambaye hana sifa hizi hawezi kuabudiwa, kwa sababu yeye mwenyewe ana uhitaji, kuna anayemhitaji ili aweze kumsaidia. Kul, sema uwaambie, man yarzukukum, ni nani anayewaruzuku, minas samai wal ardhi, kutoka mbinguni na ardhini. Nani anayewapa ruzuku wao? Minas samai bimaana almatwari, inayotoka katika mawingu, kwa mvua Allah subhanahu wa ta'ala anayonyesheleza katika ardhi ikapelekea mimea ikaota. Kwa hiyo man yarzukukum, ni nani ambaye anayewaruzuku ninyi, minas samai wal ardhi, kutoka mbinguni na ardhini. Riziki ikiwa ya kutoka mbinguni au ikiwa ya kutoka ardhini, nani anayewapa riziki hiyo? Amman yamliku sama wal absar, au ni nani anayemiliki usikivu wenu na uoni wenu, kiasi kwamba mtu akaweza kusikia akaweza kuona, kama sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaondoa tu uwezo wa kusikia katika masikio, tena kwa muda mfupi tu. Ana uwezo wa kutoa uwezo wa kuona katika macho, tena kwa muda mfupi kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee ambaye analijua na anaweza hilo, hakuna ambaye anaweza kuyafanya hayo. Kwa hiyo man yamliku sama wal absar, nani anamiliki usikivu wenu na uoni wenu kwenu ninyi, kuwafanya muweze kusikia, kuwafanya muweze kuona, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Na anapoondoa usikivu, basi ndio ukasikia watu siku hizi hasikii, siku hizi haoni, pengine vijana tu kama sisi, hasikii vizuri, haoni, na wataalamu wamemaliza. Waman yukhrijul hayya minal mayyit, na ni nani anayekitoa kiumbe hai kutoka katika wafu kama sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya tatu ya kuonesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatoa vitu vilivyo hai kutoka katika vilivyokufa. Vipo viumbe kama hata wanadamu tu, Tumetoka katika kifo, hatukuwepo, na viumbe wengine vile vile. Simba au wanyama akifa, mzoga unatoa mafunza, viumbe hai wanatokea katika mwili wa mnyama yule aliyekufa. Na kutoka katika viumbe hai kwenda kwenye kifo ndio vinaonekana wazi. Hata sie wanadamu tunakufa kila siku. Kwa hiyo ni nani anayefanya hivyo? Waman yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, na akatoa wafu katika vilivyokuwa hai. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na akiamua kwamba wakati wake umefika mwanadamu huyu kufa, basi hakuna wa kuziwia. Ka suratu Al-Qiyama kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Idha balaghati taraq, roho inapotolewa ikafika kwenye koo ndo inamalizika tena. Manake roho ya mwanadamu inaanza kutolewa kutoka katika ncha za vidole mpaka ikifika katika koo, waqila man raq, pakawa panasemwa ni nani wa kuziwia hii roho isiondoke. Na maneno yale yanapozungumzwa mwanadamu yule mwenyewe muhusika anayasikia, hawezi tu kuyasema, lakini anasikia na kuambiwa kwamba roho hii ndio inaondoka hivi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema roho inavyotoka yatba'uhu albasar, jicho inaitizama ile roho. Kwa hiyo mpaka mtu anaweza akatoka roho ikamalizika kutoka, jicho likawa limebakia limekodoka hivi, inaiangalia ile roho, kwa sababu roho ndio imeshamalizika kutoka na tena mwili unabakia hauwezi kujicontrol. Kwa hiyo nani anayefanya hivyo? Anayesababisha viumbe wengine wafe na wengine wakabakia hai, tena wanakufa waliokuwa wazima, wagonjwa wakaendelea kuishi. Watu wanaoguzwa miaka 10 wako ndani, hawajijui, hawajitambui. Mzima mtu anaanguka tu, au unasikia tu bwana kalu inna lillahi wa inna, mpaka huamini amini kwamba hata huyu naye, kama vile huamini kama kifo kipo. Nani anayefanya kazi hiyo? Waman yudabbiru al-amra, na nani anayeendesha mambo? Anaendesha ulimwengu, anaendesha kila kitu. Kaona Allah subhanahu wa ta'ala, mara tu imekuja upepo, mara amekuja mawingu ya mvua, mara kimetokea hiki, mara radi, yani yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala analeta tu, yeye ndo anaendesha na anapanga hiki kitokee na hiki kisitokee. Wewe unatamani sasa hivi ingeonyesha mvua, Allah subhanahu wa ta'ala akalipiga jua kali kabisa. Unatamani litokee jua, Allah akaleta mvua. Nani anayeendesha mambo haya? Fasayakuluna Allah. Ukiwauliza hayo, wao wenyewe watajibu hayo yote. Fasayakuluna Allah, anayeyafanya hayo ni Allah subhanahu wa. Wanatambua, na ndio maana wanachuoni wanasema kutambua tu bila kukiri na kuabudu hakusaidii. Kutambua uwepo wa Allah, hata makafiri wanatambua uwepo wao. Fasayakuluna Allah fakul, sema uwaambie, afala tattaku, kama hivyo basi hamumuogopi yeye huyo Allah, muabuduni basi. Lakini mnaishia kutambua tu kwamba Allah ndo anayefanya hivi. Kuishia tu kutambua hakusaidii. Wanachuoni wakasema tauhidur rububia, tauhidi ya utendaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, kukiri na kuamini hivyo hakumwezeshi mtu kuingia peponi mpaka atekeleze tauhidul uluhia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watakavyokuwa wanamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukiunganisha na tauhidi rububia ya kutambua uwezo wake na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pamoja na sifa zake tauhidul asma wa sifati, huyu mtu atakuwa ana imani ya sawa sawa. Kwa hiyo ala kulli hal, tuseme tuzigawe tauhidi, tusizigawe tauhidi, lakini lazima tutambue utendaji huu wa ulimwengu na kila kilichopo baina samai wal ardhi wa ila almalai ala, mpaka katika ulimwengu wa juu huko, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaoendesha. Lakini kutambua huko peke yake hakutoshi kumfanya mtu awe ndio muumini wa sawasawa na kumuingiza peponi, sababu hata hawa makafiri wanatambua hilo, lakini hakukuwasaidia kitu. Kwa Kwa sababu ya kukataa kumwabudu. Walivyoambiwa muabuduni, sasa kama huyu ndo mwenye sifa hizi ndo anafaa kuabudiwa, wakaleta mgomo kwamba wao hawataki. Ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, miungu yote hii tulionayo aje kutokea Mungu mmoja? Inna hadha la shay'un ujabu, hili ni jambo la ajabu kabisa, hatukubali hilo. Na wakakataa moja kwa moja. Wale mushirikina wa Maka walikataa moja kwa moja kabisa swala zima la kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hapa ndo palipokuwa na mgogoro, na hapa ndipo paliposimamishwa vita kwa sababu ya jambo hili la kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waman yudabbiru al-amra, nani anayeendesha ulimwengu? Nani anayeendesha mambo? Fasayakuluna Allah, watasema ni Allah. Wanatambua, wanajua kwamba Allah pekee ndo anayeendesha haya. Ni makafiri wachache tu hao waliokuja, pengine ni wachache sana makafiri waliokataa sifa hii ya kumtambua Allah, kama Firauni, Namrudhi yule wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na hawa mafirauni wa zama zetu hawa wanaosema hakuna Mungu, nadharia ya Mungu ni wanadamu kushindwa kufikiri, ndio wachache sana ambao waliokuwa na mtazamo. Lakini makafiri wengine wengi kabisa wanatambua kwamba haya mambo yote ulimwengu na kila kitu anafanya Mwenyezi Mungu. Sasa kama anayefanya huyo, basi ndo wamwabuduni huyo. Kwa nini muache kumwabudia huyo mkaabudu ya vitu vingine? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kutuambia fadhalikumullahu rabbukum, huyo anayeyafanya hayo, anayeumba, anayetoa hai, anayetoa viumbe hai kutoka katika wafu, anayetoa wafu kutoka katika viumbe hai, anayeleta riziki kutoka mbinguni na ardhini, anayeendesha ulimwengu, anayepanga mipango ya kila aina. Fadhalikumullahu rabbukum, huyo ndiyo Mola wenu alhaqu wa kweli, na kwa hali hiyo fa'buduhu, muabuduni, ndio maana yake. Fadhalikumullahu, huyo mwenye sifa hizo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayeyafanya hayo yote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alladhi la tuhaqqu al-ubudiyya wal-uluhiyya illa lahu wahdahu. Kwa sifa hizo alizonazo na zingine kadhaa, yeye pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa, msimwabudie mwingine. Hapa kwenye kumwabudu Allah ndo kwenye mgogoro. Kama tunavyoona hata sisi leo hivi tunaona tabu kumwabudu Allah. Ni Waislamu, tunatamka shahada, tunakiri kwamba Allah yupo, lakini paadhiniwe hapo, paadhiniwe hapo, utaona mgogoro hapo. Katika watumia watakaoingia msikitini kuswali wakifika 70, alhamdulillah. Mara kadhaa tunaenda na majeneza msikitini, watu wanaogopa jeneza la kaka yake, yeye ndo msimamizi, yeye anasimama, imamu endelea tu ndani, haingii msikitini. Utafikiri kuna kitu gani kimewekwa kule, yeye haendi kuswalia kwa sababu ya al-ubudiyya. Kwa hiyo lazima watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye sifa hizo, kwa sababu yeye ana sifa za kuumba na uendeshaji na hivi. Kutambua na kukiri sifa hizi bado hakutoshi, lazima kinachofuata ni kumwabudia huyo mwenye sifa hiyo. Na ndiyo kazi ambayo waliokuja mitume kuja kufundisha, aabudiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fadhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah ambaye ndiyo Mola wenu, ndiye mlezi wenu, ndiye muendeshaji wa mambo yenu, alhaq wa kweli. Na kama hivyo ndivyo basi faabuduhu, muabuduni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa famadha ba'da alhaq, hakuna kilichosalia watu watakapoiacha haki, watu wasipoabudia anayestahili kuabudiwa, illa dhalal. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa ni upotevu tu. Usipomwabudia Allah, usiposwali wewe, usipofunga, usipofanya hivi, usipofanya hivi, usipofanya hivi analolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingia katika upotevu tu. Famadha ba'da alhaqi illa dhalala, hakuna kilichosalia baada ya watu kukengeuka kuiacha haki. Na haki kubwa zaidi an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inavyostahiki Allah ndo stahiki yake kuabudiwa. Mnavyoacha kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtaingia kwenye upotevu tu. Kwa Kwa hiyo maneno mengi tunayosema, lakini yeye mtu haswali, ni Muislamu lakini haswali tu, ni asi tu yule. Vyovyote utakavyosema, ukisema asi, ukisema fasiki, ukisema vyovyote vile, lakini famadha ba'da alhaqi illa dhalala, hakuna kilichosalia. Vyovyote utakavyomwita mtu ambaye asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lolote lile utakalomwita, bali Allah ameshasema yupo katika upotevu. Alhaqu an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo anastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote yule, kwa namna yoyote ile atakavyokuwa, yuko katika upotevu. Fa anna tusrafun, na ndo Allah anaweka. Vipi mnakengeuka kama mnatambua? Kwa nini mnakengeuka katika haki? Yeye Allah ndio aliyewaumba, yeye Allah ndo anayewapa riziki, yeye Allah ndo anaendesha ulimwengu, yeye Allah ndo anaendesha mambo yenu, yeye Allah ndo anaendesha fi samai ula, mpaka ile sufulia, uluwiyati wa sufulia, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, wote anauendesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mnatambua hilo, kwa nini basi msimwabudu? Fa anna tusrafun, kwa nini mnakengeuka na haki, mkaiacha haki, mkaabudia vya batili? Kwa sababu gani? Msipomwabudia Allah, famadha ba'da alhaqi illa dhalala, msivyomwabudia Allah mko katika upotevu tu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi mko, kwa nini mnakengeuka kuiacha haki na mnajua ukweli, mnaujua kwamba huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala? Na tutakuwa kama wale kina Walid ibn al-Mughira, wanatambua ukweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mpaka wanamwambia si uache basi. Mpaka Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, afanadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Tuache, afanadribu ankum dhikra, tuache kuwakumbusha, tuache kuwaletea maonyo, tuache kuwafundisha. An kuntum qauman musrifina, kwa kuwa ninyi ni waharibifu, ni wabadhirifu, hatuwezi kuacha hivyo, tutaendelea kuwakumbusha. Na katika suratu Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakalu, na wakasema, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini unawakumbusha watu ambao Mungu mwenyewe akitaka si atawaanga, Mungu mwenyewe akitaka kuangamiza, akitaka kuangamiza Mungu atawaangamiza. Kwa nini unahangaika na wao? Maadhiratan, jibu maadhira, kuondoa udhuru kwamba kafanya kazi ya ujumbe umefika. Na sisi ndio maana leo ukaona watu wakafanya maulidi, watu wakafanya hivi, wanatambua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja. Tatizo ni kutekeleza maamrisho yake. Kutambua kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufundisha dini ni jambo lingine, lakini kutekeleza yale maamrisho ni jambo lingine. Na ndio maana wanachuoni wanasema aya ya mtihani ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Huu ndo mtihani mkubwa kwa waja, aya ya mtihani mkubwa kwa waja. Mtu maneno maneno yote kusema anampenda Mungu, anampenda Mtume swalla salama, kipimo tunamwangalia hapa. In kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni. Ittabi'u, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabiyya al-ummiya, mtume mtukufu wa daraja asiyejua kusoma kilichoandikwa. Huo ndo uongofu na hilo ndo jambo lilokuwa bora. Sasa fa anna tusrafuna, kwa nini mnakengeuka kuyatekeleza, kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Mnakaa katika upotevu. Kadhalika namna hii, kadhalika namna hii, haqqat kalimatu rabbika, limethibiti tamko la Mola wako, ala alladhina fasaku, wale waliokuwa mafasiki, waharibifu, maasi, annahum la yu'minuna, kwamba wao hawatuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wapo watu, Allah anathibitisha tu kwamba wapo viumbe ambao hawatuamini. Kwa hiyo wale hawakutuamini, na tunatolea mfano siku zote, mfano hai kabisa Abu Lahabi. Abu Lahabi imeteremka tabbat yada, sura za mwanzo, sijui sura ya 5, sijui ya ngapi, sijui kuteremka sura za mwanzo kabisa, Mtume swalla salama mbichi ndio anapewa utume, kateremka tabbat yada abi lahabin wa tabba. Basi yani kwa kuonesha utukufu na miujiza ya Qur'ani, mpaka Abu Lahabi anakufa hakuingia katika Uislamu, hakuingia katika Uislamu, na amekaa muda mrefu, ameishi muda mrefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaendeleza inadi.
Kufanya ile kazi. Kwa hiyo kadhalika namna hii, haqqat kalimatu rabbika, linathibiti tamko la Mola wako, ala alladhina fasaku, juu ya wale mafasiki, kwamba annahum la yu'minuna, kwamba wao hawatuamini. Sasa wewe ukisema kwamba wewe ni fasiki, kwamba huamini, hutekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala, unajiingiza mwenyewe katika kundi hilo, basi sawa, jiingize. Allah ameelezea, anasema annahum ila, wakiiona njia ya sawa sawa ya mwongozo uliokuwa sawa sawa, la yattakhidhuhu sabila, hawaifuati. Wa in yarau sabila alghai yattakhidhuhu sabila, wakiona jambo la upotevu hilo ndo analolifuata. Basi hao ndio wale falmuradu bilfasqi, ni wale ambao waliokuwa wakaidi, waliokudumu katika ukafiri. Kwa hiyo limethibiti kwao tamko la kutoamini. Kwa hiyo na mtu ukisema kwamba Mungu hajakujalia sijui hivi na hivi, maana yake unajipalilia wewe mwenyewe kujiingiza katika daraja mbaya kabisa. Qul hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa, hebu nipeni habari, sema hebu nipeni habari, hal min shurakaikum, hivi katika hawa washirika mnaomshirikisha, man yabda'ul khalqa, yupo mwenye uwezo wa kuumba, aliyeanza kuumba yupo? Thumma yuidu, kisha akarejeza akaumba upya, akafa akafufua, wapo? Ukiacha watu wanavyoigiza igiza katika zama zetu hizi kuibia watu hela. Kulillahu, hakuna, bali jawabu ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuumba chochote, na aliyekufa hakuna uwezo wa kumfufua ila Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka, na kupitia miujiza kwa mitume yake ambayo aliyowapa kama Nabiullahi Isa alayhi salam. Kulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu, sema uambie Allah ndiye ambaye muumbaji alianza kumuumba mwanadamu kabla ya kuwepo chochote. Thumma yu'idu, kisha atamrejeza baada ya kumfufua. Wakifa wanadamu watarudi katika hali ile ile, na hilo kwake Allah ni jepesi. Sasa fa anna tufakun, vipi mnakengeuka? Vipi hamkubali? Mnakengeuka kuiacha haki ya kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mnaacha hivyo? Kul, sema hal min shurakaikum, ni hivi katika washirika wenu wale ambao mnaomshirikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, man yahdi ila alhaqi, yupo anayeongoza katika haki akaongoza njia ya sawasawa kweli? Ni nani ambaye anaongoza katika njia ya sawasawa? Ndio ukaona watu kila siku wanakaa wakaweka kanuni, kila mara zikabadilishwa, wakaona hii kanuni haifiti, haifai, lakini bado kanuni za Uislamu ziko vile vile. Kulillahu yahdi lilhaqi, sema Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza watu katika haki, katika njia ya sawasawa, katika njia iliyonyooka. Saa 8:50 ndo naingia mimi. Kul, sema hal min shurakaikum, hivi katika washirika hao mnaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, man yahdi ila alhaqi, nani anayeongoza katika haki? Yupo anayeongoza katika haki kuwaingiza watu katika njia ya sawasawa? Nani? Kulillahu yahdi lilhaqi, sema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah peke yake ndiye ambaye anayewaongoza watu katika njia ya sawasawa, na akaleta mitume akawapa muongozo wafundishe watu katika njia ya sawasawa. Afaman yahdi ila alhaqi, hivi yule anayeongoza watu katika haki, ahaqu an yuttaba, ndio anastahiki kufuatwa? Ama la yahdi illa an yuhda, au yule asiongozwe, yule anaelekezwa tu, yeye anategemea miongozo ya wengine tu, huyo kweli anafaa kufuatwa? Famalakum kaifa tahkumuna, mna nini ninyi? Famalakum, mna nini ninyi? Kaifa tahkumuna, hivi mnavyohukumu, mnavyotoa uamuzi wa namna hii, mna mambo gani ninyi? Mnafikiria nini? Akili gani mnayoitumia? Mtu hata muongozo hana, mtu hata mwenyewe kujiongoza hawezi. Je, mkamfanya yeye ndo wa kuwaongoza kweli, wa kuwawekea miongozo ya kufaa kweli? Hata mwenyewe kujiongoza hawezi, kufuata njia sawa sawa, kujielekeza hawezi.
Wama yattabi'u aktharuhum, na wala hawafuati wengi wao, illa dhanna, ila ni dhana tu, kudhania tu kwamba huyu anatufaa, huyu anafanya hivi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hayo madai ya dhana wanazozidhania wao hazisaidii chochote, hazisaidii chochote mbele ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhanna huna ma yukhalifu alilmu walyaqin, walhaq bimaana alilmu walitiqadu sahihi, elimu, ujuzi na itikadi sahihi, yale ambayo unayoongoza wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo wanayofuata Waislamu ambayo yapo katika njia sawa sawa, hayo ndiyo haki. Kwa hiyo ile nadharia watu wakafikiria ule uovu, mambo machafu wanayoyaona wakadhani ndio sawa sawa, hayawezi kuwa sawa. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, alimun, ni mjuzi, bima yafaluna, kwa yale ambayo wanayoyafanya. Wama kana hadha alquran, sio kama wanavyodai, haikuwa hii Qur'ani an yuftara, haikuwa ni yenye kuzuliwa. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinati qalu in hadha illa rajulun yuridu an yasudda ankum ma ya'budu aba'ukum. Inaposomwa aya zetu wanasema in hadha illa rajulun, hakuwa huyu ila ni mtu tu anataka kuwaziwia ninyi kufuata mwiongozo na mwenendo wa wazee wetu. In hadha illa ifkum muftara, haukuwa huu ila ni uzushi uliozushwa tu. Wakala alladhina kafaru, na wamesema wale ambao wamekufuru, lilhaqi lamma jaahum, juu ya haki zama ilipowajia, in hadha illa sihrun mubin, haikuwa huu ila ni uchawi wa wazi kabisa. Yani wanashik kila saa kila mara wakatengeneza maneno na madai, almuhimu kuwashindisha na kuwakatisha tamaa wale waliokuwa tayari kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema wama kana hadha alquranu an yuftara min dunillahi, hii Qur'ani haikuwa yenye kuzuliwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, walakin tasdika alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli unaotoka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafsila alkitabu, na ni upambanuzi wa vitabu, wa kitabu, la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake, kitabu ambacho min rabbil alamina, kinatoka kwa Bwana mlimwengu, mlezi wa ulimwengu, mwendeshaji wa ulimwengu, hakina shaka ndani yake. La raiba fihi amma qablaha liannaha muakkadatu la, hakina shaka, inaelezea yaliyopita na yanaelezea yale yanayokuja baadaye. Kwa hiyo haikuwa hii kitabu, in hadha, haikuwa hiki kitabu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni ukweli, bayanu likamali hidayatul Qur'ani. Allah hapa anabainisha ukamilifu wa hii Qur'ani na kututoa wasiwasi kwamba hii Qur'ani inatoka katika mbele yake Allah, katika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema baina yadayhi, yani inalingana na vitabu vilivyotangulia kabla ya hii, bimaana at-Taurati wal Injili, Taurati na Injili na vingine vilivyotangulia. Tasdika alladhi baina yadayhi, ikivisadikisha vitabu vilivyotangulia. Walakin tasdika alladhi baina yadayhi, Qur'ani inasadikisha, musaddiq kama inavyokuja katika nyingine, musaddiqan lima baina yadayhi, Qur'ani inasadikisha. Na ndio maana yaliyopo kwenye vitabu huko kama hayapo kwenye Qur'ani basi tunayanyamazia, mpaka yapo kwenye Qur'ani basi ndio tunayakinisha kwamba haya ni sawa sawa na tutayaamini kama ni sawa, yapo katika vitabu vya huko nyuma. Kwa hiyo hii Qur'ani tasdika alladhi baina yadayhi, yanasadikisha vile ambavyo vilivyotangulia, wa tafsila alkitabu, yani yenye kupambanua, sio kama wanavyodai wao. La raiba fihi, hakina shaka tena, min rabbil alamin, kinatoka kwa Bwana wa ulimwengu wote. Am yakuluna iftarahu, au wanasema huu ni uzushi. Kama huu ni uzushi umezushwa, basi faatu bi suratin mithlihi, Leteni basi sura inayofanana na Qur'ani. Hawakuleta na hawatoleta mpaka kiyama kitasimama. Hawatopatikana muda wa kuwa wale mafaswaha wataalamu waliokuwa na lugha mahiri walikuwepo na wakashindwa kuleta ile Qur'ani, basi haitowezekana kuja Qur'ani yoyote ile, ile itakuwa itatambulika tu kwamba hii sio. Fa'atu bi suratin mithlihi, leteni mfano wa sura moja tu. Wad'u man istata'tum min dunillahi, na waiteni man istata'tum, wale mnaowaweza kuwakusanya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum sadiqina, ikiwa ninyi ni wa kweli. Waiteni au miungu yenu na vyote. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna, wakikusanyika majini na wanadamu walete mfano wa hii Qur'ani hawatoweza kuileta, hata kama wakawa wao bainahum dhahira, ni wenye kusaidiana. Majini wanatoa maarifa haya, wanadamu wanatoa maarifa haya, watu hao wanatoa maarifa haya, hata wakasaidiana vipi hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani hata siku moja. Kwa hiyo leteni sura moja tu inayofanana na Qur'ani. Kina Musailima na ujanja wao wote waliishiwa, wakileta maneno mengi kabisa, mpaka watu wake wakawa wanamwambia, wewe bwana unaleta maneno gani haya? Utafananisha na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye mtu akiyasikia tu anabadilika. Saad bin Muadhi alikuwa na Usaid bin Hudair wakati Mus'ab bin Umairi anafanya kazi ya kufikisha dawa pale Madina kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia. Na Mus'ab bin Umairi wakati anafanya kazi ile akafika katika maeneo, Saad bin Muadhi ni sayyidu al-Ansari, kiongozi wa Ansari mwenye kuheshimiwa. Akafika katika maeneo yao pale, Saad akamwambia Usaidu, hebu nenda kawaambie wale pale kwamba wasituletee balaa, waondoke. Usaidu alipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi sikaa kidogo utusikilize. Akasikiliza yale maneno. Usaidu akasema, watu ili waingie katika dini hii wanatoa shilingi ngapi? Akaambia si hivyo, ni kutoa shahada tu. Usaidu anarudi na mshale wake au na mkuki wake. Saad bin Muadh anamuona Usaidu anarudi, anawaambia wenzie, Usaidu yule anarudi alivyokwenda tofauti na anavyorudi tofauti, acha niende mwenyewe maana naona si chochote. Anakwenda mwenyewe Saad bin Muadh kwa Mus'ab bin Umairi kumfukuza, na yeye Mus'ab anarudi kinyume na alivyoenda, mpaka ikawa nyumba ya Saad bin Muadh ndiye nyumba ambayo wanapishana Ansari, wale watu wa Madina wanapishana kufundishana dini pale, na yeye ndo kiongozi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akahamia Madina, kila nyumba yuqra'u fiha alquran, umejaa Uislamu kila nyumba. Alafu utalinganisha na maneno ya kuzusha wanadamu bwana, haiwezekani hata kidogo. Bal kadhabu, bali wao wamepinga, bima lam yuhitu biilmi, vitu wasivyovijua wameanza kupinga hata kuvijua. Na ndio maana yeyote aliyekuwa anaenda kumsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallama akirudi anarudi kivingine. Watu walituma watu wale makuraishi pale Maka, wakamwambia hebu nendeni mkaongee naye yule bwana aache. Akawapiga kiraa suratu Sajda Hamim, suratu Fussilat akawasomea. Wanarudi kina Walid ibn al-Mughira, anaambia unajua yule jamaa sio mchawi yule, sio mchawi na wala sio mwenda wazimu, maneno anayoyasema yale sio ya kawaida, hatujapata kusikia. Asema wale jamaa sema kesha kuroga we na wewe usharogwa. Ndio akaishia hivyo. Bal kadhabu, bali wao wameishia kupinga bima lam yuhitu biilmi, yale ambayo wasioyafahamu wasioyajua. Walamma yatihim ta'wilu, na wala haijawajia ufahamu tafsiri yake hayo ambayo wao wasioyajua, bali wao wanapinga tu, wanapinga vitu wasivyovijua wala kuvielewa. Mtu anakaidi tu, hata huo Uislamu wenyewe hajauona hajausoma, anapinga. Na ndio maana ukaona wapo watu leo walikuwa makafiri, lakini ndio watetezi wakubwa wa Uislamu baada ya kuusoma na kuuelewa Uislamu.
Basi kadhalika hivyo hivyo, kadhaba alladhina min qablihim, walipinga waliokuwa kabla yao. Fandhuru, angalia, kaifa kana aqibatu dhalimina, vipi ulikuwa mwisho wa madhalimu, vipi ulikuwa mwisho wao, nini kiliwapata. Wa minhum, katika sura 7 kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yukadhibuka, wakikupinga wewe, fakad kadhabat kabla, wamepinga watu kabla yao wao. Tena wama balaghu mi'shara ma atainahum, hawajafikia hata moja ya kumi ya kile ambacho tulichowapa katika hii dunia, katika yale tuliowapa duniani. Hao waliotangulia, hawa makafiri wako wewe leo hii Muhammad, hawajafikia hayo hata moja ya kumi. Wama atainahum min kutubin yadrusunaha, na wala hatukuwapa vitabu wakawa wanavisoma. Wama arsalna qablaka, wala hatujawapeleka kabla yako wewe min nadhiri, hatujawapelekea mwonyaji woje, wakakataa, wamekaidi kabla ya kujua kitu gani unachowafikishia. Wa minhum, na miongoni mwao, man yu'minu bihi, wapo wanaoamini. Min haulai alladhina bu'itha ilayhim ya Muhammad yu'minu bihadha alqur'ani wa yattabi'uka wa yantafi'u bima ursilta bihi, miongoni mwao wapo wanaoamini kama hivyo, wao wameamini, Makuraishi, Ansari kule wapo walioamini, lakini wa minhum man la yu'minu bihi, wapo ambao wasioamini. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, usiwakatie tamaa, endeleza kufikisha dawa. Wapo ambao wataoamini na wapo ambao wataendelea kuwa wakaidi hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe endeleza, kwa sababu muda tu wa kuwa wapo watakao kuwa wenye kuamini, endelea kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukaona Uislamu unaendelea pamoja na kupigwa vita duniani na nini, muda mashehe wanaambiwa waendelee kufundisha watu dini, hata kama wapo watu wawili tu, endeleeni kufundisha dini. Wa rabbuka, na Mola wako, a'lamu, ni mjuzi wa kuwajua, bil mufsidina, wale waharibifu, fil ardi, wale wanaofanya ubadhilifu, wanaomshirikisha Allah, wanaofanya dhulma, wanaofanya uovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwao. Wa in kadhabuka, na wakikupinga, wa in kadhabuka, na wakikupinga, faqul li amali wa lakum amalukum, waambieni haya bwana, wakaidi bwana, usipate nao shida, ambieni haya, fanyeni ya kwenu na mimi na ya kwangu. Antum bariuna mimma, ninyi mmetakasika, mmetengeka na yale ambayo mimi ninayoyafanya. Wa ana bari'un mimma, na mimi ninajitenga, sitaki kabisa kujihusisha nayo mnayoyafanya ninyi, na mimi sitoadhibiwa kwa mnayoyafanya ninyi. Kama vile katika sura 7 ya Allah anasema la tusaluna amma na'mal, ninyi hamtoulizwa tunayoyafanya sisi, wala nusalu, wala sisi hatutoulizwa amma tujirimuna, yale mnayoyafanya ninyi. Wa minhum, na miongoni mwao, man yastami'una ilaika, wapo wanaokuja kukusikiliza wewe, wanakusikiliza kwa kejeli na kwa dharau, yani kuja kusikiliza tu kuona anakisema nini. Afa anta tusmi'u summa, wewe unaweza ukamsikilizisha kiziwi asiyesikia? Bimaana kuisikia haki, wewe huna uwezo huo. Wewe wafundishi wao wanakuja tu kama vile kukejeli hivi, anakisema nini kule kwenye surati Muhammad anasema madha qala anifa, hivi alikuwa anakisema nini hivi sasa? Yani sio kwamba hawakusikia, wanawauliza wao, walikuwa pale pale, si ndo anasema nini, ndo kiwe nini vile. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqiluna, japo kuwa wao ni si wenye kuwa na akili, si wenye kuzingatia yale wanaofundishwa. Kama wao wenyewe hawako tayari, basi la tastatiu, wewe hutoweza kuwafanya wao wasikie. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hana uwezo wa kumuongoza mtu, yeye anaelekeza. Taufiki ya kuongoza ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yanzuru ilaik, na miongoni mwao wapo wanaokuangalia wewe wakakutolea macho, wakakutolea macho na kukutisha mara nyingine. Afa anta tahdi al-umya, wewe unaweza ukamuongoza kipofu ukamwafikisha yeye akaamini, asiye kipofu wa kuiona haki? Wala ukanu la yubsiruna, japokuwa wao wenyewe hawaoni.
Huna uwezo huo, we fikisha, we unaelekeza. Kwa hiyo usipate tabu juu ya hayo. Nafikiri tufikie hapa ambapo maneno yamekamilika. Tutakuja kutokea aya 44 Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote katika haya au kuna jambo lingine, basi karibuni. Naam. Mashehe, vipi, tunasikizana au?
Tunasikia vizuri.
Basi kama hatuna la ziada, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tunamwomba Allah atie katika mizani ya mambo yetu. Maswali yamekuwa hamna, sijui darasa halieleweki au linaeleweka sana kama walimu wanavyosema. Ala kulli hali, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe yanaeleweka na tunaweza kufanyia kazi. Manake hii ndio tumeletewa hii Qur'ani tuifahamu. Kwa hiyo ndio tunafundishana. Sisi sote tunafundishana, sote si ni wanafunzi tu hapa. Si kwamba tunajua chochote. Ndio maana mara tunakosea, mara tunafanya hivi, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaamini. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie katika mizani. Sheikh Saidi, sijui kama upo. Nadhani Sheikh Saidi alikuwa ametoka. Basi inshallah tutakutana kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Shukran.